Mke wangu.
Uko wapi? Uko wapi? Uko wapi? Uko wapi? Uko wapi jirani yangu mpendwa? Uko wapi? Uko wapi? Uko wapi? Uko wapi? Uko wapi? Uko wapi? Uko wapi jirani yangu mpendwa?
Yes.
Uko
Mambo
Poa vipi?
wapi? Uko wapi?
sisi, mambo uko poa?
Poa. Jamani, naona umeupala.
Naomba nisaidie jirani.
Aya, kawaida tu mjini hapa mama.
Vipi? Umemalizana na katibu wako huyo?
Nimeshamalizana naye vipi? Shogangu nimesikia.
Mbona unacheka sana wewe?
Hamna. Yaani kuna umbea, yani niliusikia unapita pita, eti ni kweli? Nasikia mume wako alikuletea. Kumekucha.
Halo.
Halo,
Wewe kaza huko nini tangu lini ukala mahaba?
mke wangu kipenzi. Nakumbuka juzi nileta kilo 15 za mchele. Sasa nimeangalia humo ndani naona kama kuna kilo moja, sijui nini kinatokea.
Nini?
Naona kuna kilo moja humo ndani wakati juzi nileta kilo 15 humo ndani. Sasa sielewa ni hivi huu mchele mwingine umeenda wapi?
Sasa wewe mwanaume uelewi nini hapo? Ha?
Kwa sababu sisi ni familia ndogo sana, afu kilo 15 zinaishi kwa siku mbili.
Kwa
Sielewi ni kitu gani kinaendelea.
unataka kuniambia kwamba nikichota mchele unarudi, sio kwamba tunaula, tunaurudisha gau.
Mke wangu sio kwa siku mbili, sasa kilo 15 ziishe kweli.
Mwanaume jisimame.
Sijazoea mazingira.
Wewe sikiliza huko, mwanaume jisimamie, sio kuhojihoji mpaka mchele. Sawa eh? Yaani ukileta ujue umeleta, na kikitumika kimetumika, usinichoshe.
Lakini mke wangu, halo.
Wewe siongee na kusikiliza, wewe vipi?
Mke wangu kilo 15 kweli siku mbili. Mbona sijazoea mazingira? Kama kuna wageni walikuja labda useme mke wangu, labda pengine mimi sikujua.
Wewe hizo kilo 15 unazozisema zina wiki mbili kwangu, sawa eh? Tu usinichoshe wewe mwanaume. Wewe kama unaona umeisha mchele, leta mchele. Usiniletee njaa mimi hapa. Sawa eh? Tena usinichoshe, kata simu yako.
Mke wangu kuwa na ugomvi sana, lakini mimi sikuwa na ugomvi, sikuwa na maana ugomvi. Nilikuwa nauliza ili nielewe.
Wewe tena, yani subiri nakuja hapa sasa hivi. Yaani wewe ngoja.
Na nyie mapenzi yenu yanachanganya.
Umbea tu, una lolote, mapenzi mapenzi haya. Hem, tuongee kwanza ya kwetu hapa, unazungumzia mambo yangu yanahusu.
Sio mimi. Wewe ndo umezingua. Sasa mimi niko naongea na simu, si ndio?
Hivi unamuelewa wewe?
Ah, okay.
Shoga yangu na wewe.
Basi aishe. Ila wewe unaongea kistaarabu.
Haya, kwanza
Ulimkuta shemeji kiasi hicho.
Huyu huo mdomo wake huo. Ndio maana analetewa zawadi anahisi kuna mwanamke mwingine ndani, kumbe hajuagi kuna surprise za namna hiyo.
Umbea tu. Mwaya, usimsikilize huyu ni mnafiki tu, muongo. Hakuna lolote hapa. Hivi mimi ni chizi mpaka niletee zawadi nichanganyikiwe mimi?
Shoga yangu, ni majirani zako ndo wanasema ulivyokunalia unazunguka zunguka. Kwani mimi sikuwepo? Mimi sikuwepo. Hilo ulinifurahisha. Natamani ningekuwepo nikuone kwanza, ningecheka mpaka nikagaragara.
Kaletewa zawadi akapagawa au ilikuwaje?
Kajua kuna mwanamke yumo ndani kaletewa viatu. Mume wake kaweka hapo mlangoni.
Toba.
Yeye sasa si akajua kimeumana humo ndani acha.
Alafu mimi shoga kinafiki sitaki. Tufanye vitu vya msingi. Wewe kama marejesho yako kama yamekutoa jasho huko, usinitibue.
Shoga yangu, katika maisha yangu sijawahi kufeli marejesho. Sawa?
Si una ule bwana wako mchunga punda.
Akakiwasha. Naomba tuondoke.
Twendeni bana.
Yaani shogangu nisipokuonaga yani waga sifurahi. Hebu nyenyuka tuende huko.
Nyo.
Mwili mzito lioni.
Ovyo.
Okay. Mimi hata naondoka sasa.
Hebu kaa kwanza.
Shogangu tayari.
Wewe tayari hata kama tayari sina na mwanaume
Mimi shogangu ulivyokuwa umpendi.
asumiza chips tu.
Unajua nini mke? Mimi nawaza nisafiri angalau niende hata huko kwenye machimbo. Nikienda hata Mbeya huko.
Kwenye machimbo. Kwenye machimbo.
Ndio, kwa sababu yani kazi za hapa zimekuwa ngumu sana hapa kijijini kwetu. Ndio, kila kukicha yani kila kazi unayoshika mabosi unazingua kulipa. Sasa kwa nini ibaki sasa hapo hatunaangalia na watu usoni?
Sina sana imani na machimbo. Ninavyosikia kila siku yanawafunika watu.
Kwenye maisha usiangalie kisa mtu fulani kafunikwa alafu uogope kufanya. Yaani
Kwa hiyo na wewe unataka ukafunikwe hapo?
mimi simaanishi hivyo. Mimi ni kutafuta pesa sio kufunikwa.
Na sidhani kama utafika tu moja kwa moja uipate pesa.
Kwa nini nasema hivyo?
Kwa sababu ni wengi wako kule, lakini sio kusema wote wana pesa. Usizani yale ni maji, utafika tu unachota. Ni wanahangaika, wanapambana, lakini bado haipati pesa kwa wakati.
Kwa hiyo labda wazo lako unataka nifanye kitu gani kutokana na kwamba hii kazi ipo ngumu hivi, nataka niachane nayo.
Kabla ya kuacha kazi,
Kwa ndio hivyo kaka. Nimeamua nionane na wewe ili pengine unisaidie mawazo yoyote, kwa sababu at least umetangulia kuliona jua, mengi umeyaona.
Uko sahihi. Unajua hao viumbe kila mmoja amelelewa kwao, ana tabia za kwao. Afu kwa bahati mbaya kwa sasa hivi wanawake wanafuata mahitaji, wanafuata mahitaji. Mwanamke anakuja kuolewa kwako si kwa sababu anataka ndoa, anataka urahisi wa kupata chakula, urahisi wa kupata sehemu ya kulala, kwa sababu kumbuka, utakapomuoa wewe ndio utalipa kodi na shughuli zingine zote. Kuna baadhi ya vitu usifanye kwa nguvu sana. Najua inawezekana ulikuwa unatumia nguvu kubwa sana kutaka kumbadilisha, unatumia nguvu kubwa sana kutaka akuelewe. Yule ni mtu mzima. Kuna baadhi ya tabia hawezi kuzibadilisha, utake usitake. Kitu pekee ambacho mimi ningekuomba ufanye, kwanza kujiamini. Wewe ni mwanaume, kuwa na msimamo, kuamini kitu unachokiamini. Aina ya mwanamke uliye naye ni kujifunza namna ya kuishi naye. Siwezi kukufundisha kwamba na nikakwambia uachane naye, kwa sababu hakuna malaika utakayempata.
tafuta kwanza kitu kingine ambacho unaweza kufanya. Ukishapata ndio utaacha kazi, lakini usiache kazi moja kwa moja wakati hujapata cha kufanya. Unadhani haya maisha utaendeshaje? Si ndio kukuta unaingia mtaani unakuwa mwizi.
Nani aibe?
Wewe
Mimi niibe?
unaweza ukapata tamaa kulingana na hali utakayokuwa unapitia.
Ah, nishajua cha kufanya.
Utafute pesa, fanya hata biashara.
Nishajua cha kufanya. Ngoja nifuate yule boss kwenye ile sababu ilibakia nyuma kule. Animalizie. Alafu kisha nimalizia, nifungue pale kijiwe cha kahawa. Angalau basi tusonge kidogo mbele, alafu nikishapata mtaji ili nibadili biashara nyingine.
Sawa, kwa ni wazo lako ni shida.
Eti hapa naona imeeleweka hii.
Hakuna utakayekuwa naye kwamba atakuwa vizuri zaidi ya yule, kwamba atakuwa atakusikiliza kwa kila kitu. Kila mwanamke ana tabia zake. Kwa jambo pekee ambalo mimi ningekuomba ufanye, jifunze. Kupanga ni kuchagua. Kwamba aina mwanamke yule naye ndio tabia zake. Aidha ujifunze namna ya kuishi naye ama uziache ziende. Lakini hakuna mwanamke atakayekuja na kukaa kama unavyotaka. Wanawake sasa hizi ni pasua kichwa, ni kweli. Ni kwa sababu ya malezi. Hatuwezi kubadilisha. Amefundishwa kutoka kwao na amekaririshwa hivyo hivyo kwamba yeye ni kiumbe wa kuja kufugwa ndani na kuhudumiwa.
Ambie
Nataka niondoke maki, na hata hivyo nimeshachelewa sana. Nataka niwahi ile kazi. Kwenda kidogo nitapata chadako.
unawaza daku?
Ndio.
Saumu ya leo kweli kali. Unawaza daku? Umesahau kama humu ndani leo hamna chochote. Kwa hiyo futari tunafuturu nini leo? Unaanza kuwaza daku, baadaye uwaze futari. Wewe nenda kazini, chochote utakachokipata ukumbuke kuleta mapema ili tuandae iftari.
Ngoja basi mimi mke niondoke.
Hey, mume, usiondoke kwanza,
Ipi kwani kuna nini?
hujapata dua. Ujikabidhi kwanza kwa Mwenyezi Mungu ili huko unakoenda akutangulie. Pate dua. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin.
Wanaume wengi sana wako single ila hawajajua. Mpaka watakapopoteza nafasi zao za kazi ndio wataelewa. Kwa sababu wanawake wengi wameolewa na uwezo wa wanaume. Wakati unamuoa mke wako, hakuna mwanaume aliyekuwa amemfuata mwenye uwezo. Wewe ndio uliyeenda. Sasa hizi uko naye na wanakuja wenye uwezo waliokuwa wanawataka yeye. Lazima ataenda kutembea nao kwa sababu yeye anataka pesa. Kwa jifunze tu namna kukaa naye. Ukishagundua ni mtu anayetaka maslahi zaidi kuliko ndoa, unaweza ukafanya chaguo lililo sahihi, aidha kumruhusu aende endelee na maisha yake ama la, kwa sababu huwezi kumbadilisha.
Basi mume, kila la heri katika kazi yako.
Mke wangu.
Mwenyezi Mungu akutangulie.
Sawa. Sawa mke wangu. Ubaki salama.
Sawa, na wewe kazi njema.
Okay, uwe na siku njema.
Ama hicho ndo napenda sasa. Wewe nikiguna njia mimi nikupika nyumbani, si ndio?
Wewe. Haya, wewe unataka kupikia nani?
Wewe majukumu yako najua kila siku nakuuliza.
Majukumu yangu mimi upike ugali huo nile. Sawa? Ukazunguka ukatafuta ukatafuta ulete. Nikiwa sipo jikoni kama hivyo. Yaani leo na enjoy kwanza nasikia raha.
Hao ndio waliofundishwa kwenu, si ndio? Hii ni hasara hii.
Eh,